Teknolojia ambayo huhusisha kutunga mimba nje ya tumbo la mama ili kuwezesha wale wenye changamoto za kupata watoto kwa njia ya kawaida kuweza kusaidika. Matibabu haya yana muda kidogo. Mnamo mwaka 1950 majaribio ndiyo yalipoanza na mpaka kufikia mwaka 1978 mtoto wa kwanza wa IVF aitwaye Louise Brown alipatikana kwa kupitia juhudi za wataalamu mbalimbali. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunavyoongea, haya matibabu yapo, yamefanyiwa majaribio ya kutosha na watoto ambao wanazaliwa ni watoto wa kawaida na watu wamesaidika sana kupitia haya matibabu. Changamoto ya uzazi husababishwa na mama, lakini pia na baba na wote kwa ujumla. Tukianza na mama, huenda kuna changamoto katika upande wa mirija ya mama, huenda kuna changamoto katika upande wa mfuko wa mayai, katika ukuta, katika shingo ya kizazi. Lakini pia huenda kuna changamoto katika hormones kutokubalance vizuri. Na tukija upande wa baba, huenda kuna changamoto katika upande wa mbegu, labda mbegu ni chache au ubora wake sio mzuri, au kuna shida katika mirija ile ya baba. Kwa hiyo hizi ni sababu chache tu ambazo huenda zikasababisha changamoto katika afya ya uzazi. Ushauri wangu, ninawashauri wote wenye changamoto hizi waweze kuhudhuria clinic kwa pamoja, yaani mama na baba, ili tatizo hili liweze kugundulika kwa wakati na kufanyiwa kazi kwa wakati ili kuweza kutimiza ndoto za kila mmoja. Kairuki Green IVF, family is for everyone.